Mi naitwa Siraj Mdou maarufu kama Ima, na najihusisha shughuli za ufugaji wa kuku wa nyama. Mi ni msimamizi wa shamba. Kama msimamizi wa shamba, majukumu yangu ni kuhakikisha shughuli zote za kila siku zinazohusu shamba zinaenda kwa wakati na zinatimizika jinsi ambavyo inatakiwa. Hii kazi nimefanya kwa muda wa miaka 6 sasa. Sasa hivi tunafuga kuku 7,000, 7,000 mpaka 8,000. Lakini tulianza na kuku 1,000, tukaa tunapanda 2,000, 4,000 mpaka kufikia uwezo wa kufuga kuku 7,000 mpaka sasa hivi. Naweza kusema ni kitu ambacho nimejifunza mwaka huu ni kutokana na hili janga la corona. Hili ndo kidogo limetufunza vitu vingi kwa sababu lilitokea ghafla na mpaka dakika hii hapa naweza kusema limeleta madhara mpaka kwetu sisi. Kwa sababu tulikuwa tunafuga kuku vizuri, tunauza vizuri, lakini ilivyotokea corona mambo mengi yalibadilika. Mpaka sasa hivi unaona hapa hivi tumesimama kidogo kwa sababu ya matatizo hayo ya corona. Ambao unaenda kumuuzia mteja, mteja anaweza kukuambia kwamba nikopeshe, nitakulipa baada ya muda fulani na sio keshi tena. Na wengine pengine wanaweza kukuambia kwamba bwana, mimi sasa hivi sina wateja wa kununua kuku, kwa hiyo usiniletee mzigo. Kwa hivyo vitu ambavyo vimeleta changamoto kidogo na tumejifunza kwa mwaka huu hapa. Ni kuongeza uzalishaji wa vifaranga na vyakula. Mfano kama vifaranga walikuwa wako juu sana. Ilivyotokea corona, parent stock, wale kuku ambao wanatoa mayai ambayo mayai yanakuja kuzalisha broiler ambao tunafuga sisi, waliuzwa kutokana na madhara ya corona. Kwa hiyo walibaki kuku wachache ambao walisababisha bei ya vifaranga kuwa juu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikafanyika ni kuongeza uzalishaji wa kuku mama ili waweze kutoa mayai mengi, ili vifaranga waweze kuwa wengi pia na bei zishuke, na hata bei za mazao pia, maana chakula kipo juu bado kutokana na wafugaji wengi wa kuku waliacha kutokana na corona, waliacha kufuga. Kwa hiyo walivyoacha, ina maana wateja wamekuwa wachache kwa wale makampuni ambayo yanatengeneza chakula. Imelazimika makampuni yale pale kuuza chakula kwa bei ya juu kidogo ili ku maintain nani faida zao, naweza kusema hivyo. Kwa kitu ambacho kinaweza kufanyika, uzalishaji wa kuku uongezeke, kuku mama pamoja na mazao kama mahindi na soya ambao ndo vitu muhimu katika chakula. Mimi namshauri afanye, aingie, kwa sababu ni biashara ambayo ina faida na itaendelea kuwa na faida siku zote, kwa sababu ulaji wa kuku unaongezeka siku zinavyoenda, kwa sababu ukiangalia kadri nchi inavyokuwa na maendeleo ndo mahitaji ya kuku pia yanazidi kuwa na nani, yanazidi kuwa na uhitaji zaidi. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuingia kwenye hii sekta, mimi namshauri kabisa aingie, lakini katika kuingia kwake atafute kwanza ujuzi. Ni uongezekaji wa uzalishaji wa mazao na kuku mama, wale kuku ambao wanatoa mayai ambayo yanakuja kuzalisha broiler ambao tunafuga sisi. Kwa hiyo serikali labda ingefanya mpango ili uzalishaji wa vyakula mfano mahindi na soya uongezeke zaidi, ili bei zake ziwe chini na vifaranga wawe chini, ili aweze kufaidika na ni mfugaji. Mimi Siraj Mdou ni mfuga kuku, na wewe unaweza ukakua na kuku.